Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kujichora, mchezo umetamatika na Simba ameibuka na ushindi. Kwanza umeuonaje mchezo na hongera kwa ushindi?
Mechi ilikuwa wazi. Kila timu ilikuwa inacheza. Maana mechi ilikuwa wazi. Sijaona leo mara sijaona kama mechi iliyopita tarehe 1 mwezi wa 3. Nimeona timu zote zilikuwa zinacheza mpira, zinamiliki mpira. Lakini si Simba walichowini zaidi ni baada ya kuingiza Neo Maema kipindi cha pili. Eneo la kiungo ikawa tumelitawala sisi. Hakuna sehemu jua Neo Maema kazi yake. Leo ameonyesha ubora mkubwa sana. Yeah.
Maombi yako hayakuwa haya, lakini ambacho haujakitarajia ndo kimetokea vizuri kabisa. Una lipi la kuzungumza?
Hili limekuwa jambo zuri kwanza kushinda. Nilikuwa nawaza pale dakika ya 115. Nikawa nawaza hivi katokea labda tunapiga matuta tukafungwa itakuwaje? Lakini bahati ilikuwa upande wetu kwa sababu tumecheza, tumeonyesha kiwango kizuri. Mwisho wa siku mchezaji wa Yanga African Modern Taarabu kafanya makosa, kamchezea rafu Clatous Chota Chama. Tumeweza kupiga penalti, sema ni mwalimu, penalti ya kimataifa, penalti kubwa kabisa, penalti ya kwenda kuchukulia mkopo NBC, CRDB na pamoja na sijui mabenki mengine makubwa makubwa duniani huko. Ya tujipongeze, lakini binafsi niwaambie kwamba hii mechi kama nilivyosema mwanzo kwamba hii mechi kweli ilikuwa muhimu kwa sababu ni fainali. Imetuletea jambo zuri sana kuweza kujiamini kwenye mechi inayokuja tarehe 3 ambayo ni muhimu zaidi kuliko hata ya hii. Hii mechi imetuletea umuhimu, yani ushindi wa leo utakuwa mzuri zaidi kwenye mechi ambayo inakuja, kwa sababu tungepoteza ingekuwa hatari sana kwetu sisi. Elewa. Kwa hiyo niwashukuru tu kwamba wachezaji wamefanya jambo lile ambalo tulikuwa tumewaagiza, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wenzangu wote ambao wamefanikiwa kwenda Zanzibar. Tumshukuru Mungu kwamba kile tulichokipata, ila nawaambia fainali bado iko Jumatatu, tarehe 3. Tarehe 3 ndio kuna fainali ambayo sisi ndio nini tulikuwa tunaitarajia. Yeah.
Hii ni salamu kwa mtani kuelekea tarehe 3 baada ya ushindi wa leo.
Hilo liko wazi tu. Sisi mimi nikwambia kwamba kwa Simba hii wa kuweza kuifunga labda ni refa tu, sio mwingine.
Yeah?
Kwa Simba hii wa kuweza kuifunga ni refa. Nafikiri kwamba kila mtu kaona kwamba ubora wa refari kaonyesha ubora mkubwa sana. Pamoja na rafu zilikuwa zinachezeka kipindi cha kwanza, rafu nyingi nyingi, lakini refa aliweza kuweza kukamata mchezo, kuweza hakuwa na pressure kubwa sana. Nimpongeze refa kwamba ameonyesha kila ambacho anacho. Hili ni somo kwa marefa wengine ambao ni wale wa Tanzania kwamba mchezo mkubwa kama huu inastahili uonyeshe na wewe ukubwa wako. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tarehe 3 wajiandae, wanakuja kuingia sehemu ambayo uwanja ni hatari zaidi duniani, ambao uwanja ukienda sio tunasema nini magharibi, tunaenda ukienda nini huku tunakotokea jua kunaitwaje huku?
Mashariki.
Mashariki. Alafu unakutana na bahari, alafu ukienda magharibi na kuzamia jua unakutana na kambi ya jeshi. Uwanja ambao sehemu ya kuingilia ni moja tu, Meja General Isamuhyo. Kwa tunawakaribisha kwamba hichi kipigo hakiwezi kuishia hapa. Wataenda kukutana nacho wapi? Tarehe 3 ndani ya Meja General Isamuhyo.
Kwa mchezo wa leo una shaka na refa?
Refa yuko vizuri, refa yuko vizuri. Unajua nikwambie kipindi cha kwanza baadhi ya wachezaji wa Simba na Yanga walikuwa wanacheza sana rafu, unaelewa, lakini refa aliweza kuweza kupunguza nini kumiliki ile pressure ambayo walikuwa wanaonyesha wachezaji. Kwa sababu kama angekuwa labda marefa wetu wa kuungaunga, manake tusema Damaro angekuwa angekula kadi ya njano mapema. Yusuf Kagoma naye angekula kadi ya njano, lakini refa aliweza kutuliza pressure na kuweza kumiliki mchezo. Na ile penalti kama marefa wetu angekuwa marefa wetu wa mchongo na wake asingetoa kwa ile penalti kwa dakika zile bado sekunde mpira uishe dakika 119, manake marefa wetu ile penalti asingetoa. Nimpongeze sana refa, amefanya kazi kubwa sana. Hii ni somo kwa marefa wetu au marefa ambao wanasema wana beji. Mimi na wasiwasi marefa wa Tanzania hawana beji, wana begi.
Kwa nini unasema wana begi?
Sasa wewe refa una beji ya FIFA alafu unachezesha kwa matakwa yako ambao unavyopenda wewe. Sasa hatuwezi kufika huko, unaelewa? Kama refa bora chezesha sheria zinavyosema sheria 17 za mpira. Mimi na imani kwamba kama marefa angekuwa wako fair, sisi tusingefunga mara 6 na Yanga Africa Modern Taarabu. Lakini yote yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tujiandae. Niwaombe wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Leo wachezaji wasisherehekee kitu chochote kile. Wakumbuke kwamba tuna fainali.
Kwa nini tena?
Wasisherehekee kitu chochote kile.
Lakini mmeanza vizuri kukataa uteja.
Niwaambie kitu kimoja. Wasisherehekee kitu chochote kile. Mimi nini kitu ambacho nahitaji ni kombe la NBC. Tumechukua muungano sawa, tumemfunga sawa. Hiyo sawa, hizo okay, ni kitu kizuri sana, lakini nawaambia nahitaji kombe la NBC, si vinginevyo. Kwa leo wachezaji baada ya kukabidhiwa kombe na rais wa Zanzibar.
Dr. Hussein Mwinyi, wachezaji wapelekwe kwenye eneo husika kambini walikofikia. Baada ya hapo hamna kusherehekea sherehe ya aina yoyote. Wakumbuke kwamba tuna fainali tarehe 3 mwezi wa 5 ndani ya General Isamuhyo. Wakumbuke tuna fainali kubwa sana. Hii ndio mechi ambayo itaamua hatima nani awe bingwa NBC, nani aliache kombe la NBC. Yeah.
Neno moja kwa Chama.
Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri. Na nilikuambia before kwamba Chama kama utakuwa unamiliki mpira wewe utaona ubora wake. Lakini kama mechi itakuwa inatengeneza pressure, wanacheza wana nini, wanakimbiza mipira ya kukimbiza, basi Chama hawezi kuona ubora wake. Umeona baada ya kuingia nayo Maema kuna vitu vimeongezeka sana. Chama ni mchezaji mzuri sana. Kafanya vitu vingi sana Tanzania. Tumpongeze kwamba kila alichokuwa nacho kimeweza kutunufaisha sisi kuweza kuchukua kombe la Muungano. Asante sana.
Maneno mawili kwa mwalimu ambaye wao walisema kwamba kwenye ile game ya ligi alienda kujifunza kwao.
Unajua nikwambie mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu ni washamba, si umeelewa? Ni washamba kwa sababu moja. Vitu walivyofanya ni vitu vya kitoto sana. Hata Ulaya tunaona makocha wanakwenda kuangalia game kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mechi tunakutana sisi na wao. Kwa hiyo mwalimu ameenda kuchukua mifumo. Sasa wao walichukua, wameenda Costa zima. Wameenda mwisho wa siku hakuna alichopata walichoambulia. Simeelewa? Kwa sababu mwalimu aliwachanganya, mbinu aliyoingia nayo sio ile ambayo walikuwa wanatarajia wao. Kwa hiyo Steven Barker anaonyesha kwamba yeye bado ni kocha mkubwa na kocha wao hawezi kuzicheza mechi kubwa. Na tarehe 3 tunawapiga chuma hizi 4.
ngapi?
Wanakula 4G ndani ya Meja General Isamuhyo, tanuri la moto. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kutoka.
Shukrani sana.
Asante sana. Hapo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.